Ushuhuda. Maisha yako yawe na ushuhuda. Maisha yako yasiwe ya hovyo. Ili kanisa ni kubwa, lazima liendane na viwango, qualification ya maisha ya watu kiroho. Iendane na church. Deliverance hapa ni kanisa kubwa. Amen. Ndio maana wakati tunakuja hatukuulizia popote. Waita wewe mkienda tu mkapuzue utaona kanisa kubwa. Tukasema tu hii ndo yenyewe hii tunaingia hapo. Tukakuta kweli tunakutana na bishop. Kanisa la viwango liwe na watu wa viwango. Usitufanye mpaka unalileti down kanisa. Wewe ni memba wa hapa, lakini mipango ya kando haihesabiki. Unasema ni siri, ni siri. Mipango ya kando hovyo. Kuna mabinti wengine unawalipia mpaka rent za nyumba zao na si wake zako. Wengine mpaka wamezaa watoto nje kisiri. Kanisa halijui, familia yake haijui, anawalea kisirisiri. Rafiki, hakuna siri inayodumu milele. Ipo siku hiyo siri itafumuka, itawekwa peupe. Unasema itawekwaje peupe? Kwa sababu ako kamama huyo mpango wa kando, si mmeweka siri, lakini kuna kipindi atakunyanyasa mpaka utaona mambo bora yakae wazi, kwa sababu atakuwa anakuitisha hela na uwezi kumnyima. Anakuambia naomba 20,000. Hali ngumu, niko vibaya sasa. Nimwambie bibi yako. Sasa hii nimwambie? Hapana, tafuta hiyo 20. Unaenda unakopa benki unampa. Na mipango ya kando hawashibagi. Biblia imeshasema ni simo refu. Ni big pit, yani ambao haliwezi kushiba. Amemaliza hiyo 20,000 anasema, hey, nilijisahau. Hey, zile hela nilikuwa naongezea kwenye plot. Lakini kumbe rent imeisha. Kwa hiyo naomba 15,000. We, yani hata hiyo Nimwambie. Kwa mwisho unajikuta umekuwa mtumwa. Ndio maana mnaona kuna wazee wanakonda, hawana afya, kuna wazee hawana amani. Kinachowamaliza ni mipango ya kando imebeba mabomu yao. Anasema nifiatue. Tena wengine ndio wanasema bishop anakuamini sana. Anakuamini. Nimpelekee bomu. Kwa mwisho nakuta gharama zinaenda. Mwisho sasa unasema, ripua. Bora tu. Sasa mimi nimeshindwa. Wanaume punga mikono. Una watoto wangapi? Wote ni hao uliozaa na bibi yako au kuna wengine wako Nyeri wanasoma shule mama hajui? Alafu wengine ndio anakataa kabisa. Wale watoto ndio, hey, mimi nimeokoka. Hey, hao watoto siwajui. Ulikuwa wakati wa giza. Wewe dhambi ya uzinzi ndio hutakiwi kurudia. Lakini matokeo ya dhambi yako, matokeo hayo ni ya kwako. Waswahili wa Tanzania wanasema umelikoroga, umelikoroga, ndio nipate na kachansi ka kunywa. Umelikoroga lazima uli. Mwambie jirani yako, kama umelikoroga lazima. Amen. Sasa wewe umemwacha mtoto wa watu, analea watoto peke yake. Wewe huna habari, unasema nimeokoka, unasema Yesu ni Bwana. Wokovu sawa, lakini mtoto yule hana baba mwingine zaidi yako.
Yule mtoto anahitaji plot, anahitaji kusomeshwa, anahitaji kila kitu, anahitaji. Usiseme nilizaa wakati wa giza. Sasa hivi ndio umepata nuru ukamulike. Unajua Bishop, watu hawataki tuseme maneno kama haya. Ukihubiri namna hii unaitwa mhubiri mshamba, mhubiri wa ushago. Sawa, nimekuja kuwasaidia wa ushago mwenzangu ili muende mkalee wote watoto. Amen. Watu hawataki uhubiriwe mambo haya. Asema hasa huyu mchungaji wa hovyo. Mimi nilitaka nitabirie. Ndio nakutabiria kwamba umezaa watoto umewaterekeza. Ndio unabii. Ulitaka unabii wa aina gani? Unasema mimi nitabirie. Ndio nakutabiria. Kwani ulijua ninakutabiria? Nabii kazi yake ni kuambia watu madhaifu yao, ni kuambia watu madhambi yao watubu, ni kuambia mahali walipokosea. Sio kutamikiwa baraka tu. Pokea magari. Ukipokea utapeleka kwa yule mtoto uliyemtelekeza. Pokea utajiri, utapokea. Sasa kama hivyo huna hela, bado na mipango ya kando. Ukipata hela nyingi, si ndio utakuwa pepo mdogo? Ndio maana tunatamani uishi maisha ambayo yatabeba ushuhuda. Hiyo nayo imetoka. Tunamalizia ya mwisho. Wajibu wako Mkristo wa mwisho. Alafu leo dakika zimenipendelea Bishop, haziendi. Yaani saa inaenda pole pole. Imagine sasa nina dakika zaidi ya 10 na huoni kama zinanipendelea? Hatukiniombea malize haraka, sina haraka. Kwa sababu kwanza hatuna ibada ya pili, hii ndio ya mwisho. Sasa una haraka yani? Kwa sababu kwanza kama una haraka, milango hatujafunga. Kule ule uko wazi, huo uko wazi. Ukiona umekumbuka viporo vyako, masoseji, mayai, inuka tu kama unaenda short call, why hiyo nani yako? Kwa sababu unajua wakati mwingine wa Kristo muage na heshima kidogo. Sisi hii ndio ofisi yetu. Tukisimama hapa, nimesimama kwenye ofisi yangu. Wewe hapo na kuona ni mafaili ya ofisi yamekaa kwenye kabati. Kwa hiyo mafaili muwe na heshima, kwa sababu bosi wenu niko hapa ofisini. Yaani nikisimama hapa madhabahuni niko ofisini. Kwa ukinipigia saa ndio kama nitaka nimalize naongezea, nikuonyeshe kwamba ofisi yangu sitishiwi. Sitishiwi na mtu. Nyie kwenye maofisi yenu mnakaa kutoka asubuhi saa 2 mpaka saa 10 hatuwafukuzi, mnazungusha viti tu. Wakati mwingine hata tunajieleza hamtusikilizi. Umekaa huko WhatsApp unasema Nakuja kukwambia nimemaliza, unasema pardon. Ha, yani maelezo yote niliyokupa kumbe ulikuwa usikilizi. Na sisi tukiwa hapa, na sisi tuko Facebook inaitwa Bible. Tuko Facebook hapa, tuko YouTube. Na sisi ndio maeneo yetu ya kujidai. Kwa nini mnatukimbiza kimbiza tukiwa kwenye ofisi zetu? It keep time. Kwani tumefunga mlango? Tuheshimiane. Amen. Tunataka ndio tukifanya kazi, mkitupa posho, sio mtulipe posho kwa sababu tumetunza muda. No, mtupe posho kwa sababu tumekupa unachostahili kukipata. Ndio maana mkitupa sadaka tunazira huku tumepiga mswaki, kwa sababu hizo sadaka na sisi tumezifanyia kazi. Na Biblia inasema asiyefanya kazi na asile, na kila mtu atakula kwa jasho lake. Ndio maana mnaona niko na kitambaa hapa. Kama hutaki kunipa sadaka ni uchoyo wako tu. Lakini kazi nayoifanya umeiona. Mtu ale kwa kazi yake. Si umeona wale IT wanaenda kunywa soda. Unafikiri nimewapa kwa uzuri wa sura? Nimewapa kwa sababu ya kazi wanazozifanya. Wengine wako pale, msimsahau na yule.
Mwingine yuko pale, yuko nyuma ya kamera, watu hawamjui, wanamuona Mgogo tu, lakini kumbe handsome boy yuko pale nyuma ya kamera anachapa kazi. Amen. Kwa hiyo la mwisho nimalize, ya mwisho, ukisoma ile mistari hii ndio sitachukua muda sana, najua mmeanza kuchoka. Hamjachoka? By the way, mtanipata lini tena? Ni safari tu. Amen. Ukisoma ule mstari wa 44, wa 45, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, wakatoa, wakafanya. Wajibu wa tatu ambao unapaswa kufanya, kuliwezesha kanisa kiuchumi. Memba yoyote ambaye hataki kuliwezesha kanisa kiuchumi, huyo ni mzigo wa kanisa. Kwa sababu kwenye matumizi ya sadaka wewe mbona upo? Ndio maana siku moja nilishangaa mtu mmoja anasema wachungaji mnakula sadaka. Nikasema nyie mnakula nini? Si tunakula sadaka. Kweli Na nyie memba amtumii sadaka hamuli? Hapana. Muulize jirani yako, hiyo si tumekalia, umetoka nayo home? Muulize, hujakalia sadaka hapo? Unafikiri kuna mahali mabishop wanaenda kupokeaga viti vya Yesu? Anasema haya viti vinakuja, haya dondosha, dondosha. Hivi viti vyote mnavyoviona hapa vilinunuliwa nani? Na sadaka. Mwambie jirani yako, kalia vizuri hiyo sadaka, yaani una haki nayo. Kalia vizuri hiyo sadaka. Kwa hiyo na wewe unatumia sadaka. Amen. Hivi wakati wa meza ya Bwana, Lord's Supper, pastor, unawaambiaga hawa kila mmoja kaje na mvinyo. Wanaukuta hapa. Unaenda kuchukua wapi hiyo mvinyo ya free? Unanunua. Kwa nini? Kwa sadaka. Kwa hiyo unapomshirikisha mtu meza ya Bwana, anakula sadaka yake. Sasa wewe unaposema wachungaji wanakula, wewe hauli tena tena, hata tukiweka kwenye tule tukombe unachagua kalikojaajaa, unaangalia sadaka iliyojaajaa. Mwangalie jirani yako, mwambie umekula sadaka mara nyingi. Sema tu umejitoa ufahamu. Umekula sadaka miaka mingi. Amen. Unasema wachungaji wanakula sadaka. Hii stima hii, unafikiri hawa wanaogawa stima wanaweka nguzo ya kanisa kwamba hii ya kanisa free? Mnanunuaga stima, mnalipa na bili mnampelekea Yesu analeta. Sadaka hii ndio inalipa stima. Leo unanisikia hapa na ubiri kwa kutumia hizi mic, ni kwa sababu umeme upo, umelipiwa na sadaka. Ulikuwa unacheza muziki hapa wakati vijana wanaimba, unaserebuka. Unafikiri hivi vyombo walivikusanya wapi? Una enjoy muziki ambao ni sadaka. Amen. Ndio. Unafikiri mimi nilikuwa nalala kwenye mtaro? Unaona hii shepu ya mtaro. Bishop ameniletea, amenipeleka hoteli nzuri. Yaani kitanda unachagua mwenyewe, uangalie mashariki, uangalie magharibi, unachagua mwenyewe. Yaani ukiamua unashuka hapo, unafanya mazoezi ni wewe. Yaani iko smart safi. Unafikiri ile ni hoteli ya 1000. Sadaka. Kwa kama umeenjoy injili ya Mgogo ni kwa sababu ya sadaka yako. Na sasa unafikiri bishop wakati naondoka ataniangalia tu kwamba ubarikiwe, tutakuita siku nyingine, uenende kwa amani ya Bwana. Namwambia ndio, amani ya Bwana nitaenda, na ya bahasha nayo muhimu.
Mnataka atoe kwenye mfuko wake. Mwangalie jirani yako, mwambie sadaka. Kwa hiyo usipoliwezesha kanisa kiuchumi, hilo kanisa bishop ataliongoza kwa shida sana. Ukitaka kanisa bishop na wachungaji waongoze kwa amani, salio liwe linasoma. Kuwe kule kwa treasurer kuna kitu kinasoma. Unajua, ngoja nitoe siri. Bishop utanisamehe. Nitoe siri. Hakuna kitu wachungaji tunachanganyikiwa kama umepoteza memba halafu kwa treasurer hakuna kitu. Na memba mwenyewe ni hawa kutoka ushago. Kwamba aki rest in peace lazima asafirishwe. Kwa bishop anakuambia fulani amepass away, eh? Amepass kabisa. Sasa wana uhakika kweli kweli kabisa. Sasa kabisa hivi tunavyoongea yuko mochwari. Hey. Hey. Hasikitiki memba, anasikitika magari marori atayapata wapi ya kusafirisha huyo wanakwaya, si vitu gani kwenda kuzika. Unakuta anaanza kuongea lugha bishop ambazo hazieleweki. Anasema amekufa kipindi kibaya. Sasa ulitaka afe mwezi gani? Anamaanisha kipindi kibaya kwa treasurer hakuna kitu. Na memba wetu hawa bishop ni www.com. Memba hawa hatukienda kumuona hospital hatarajii maombi peke yake. Hawa memba wa sasa wamechangamka. Ukifanya maombi, Baba katika jina la Yesu mponye, anafumba macho anakuangalia, anafumba macho. Yaani kwamba ukimaliza kuomba kifuatacho, anataka baada ya maombi umpe ya juisi, baada ya maombi apate ya soda. Alafu bahati mbaya hao hao sio watoaji kanisani, lakini wanavyolalamika usipomtunza. Hey, nimefiwa hawakuleta blanketi, nimefiwa hawakuleta sukari, nimefiwa. Yaani hatoi, anataka ale vya wenzake. Kuliwezesha kanisa kiuchumi, sadaka zako ndo zinawezesha haya mambo yote yanafanyika. Lakini kuna watu wameweka mnaita nini huku Kenya? Tanzania tunasema mkataba. Eh? Yaani ana ka covenant kake, yani ana kamkataba fulani. Ana kamkataba yeye sadaka yake 50. Kwa kila ibada 50. Mkisema tu tunakusanya sadaka 50. Yaani yeye ingekuwa jina angeitwa wa 50. Kwa sababu yeye ni 50, hata hapa naongea ameweka 50 kwa mfuko. 50. Mwingine ni mia. Mia, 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 mia. Mpaka akipata 1000 ana change change apate 100 za sadaka anaziweka hapo. Kwa kila Jumapili mia, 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 mia. Kwa hiyo mia. Kwa 1000 anajua ana Sunday 10. Hana shida. Paka mzee mmoja akasema, Mungu tusisumbuane. Tusisumbuane kila siku tunakutolea sadaka. Mimi nataka tufanye hesabu tu. Sunday mia, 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 mia. Mwaka akakusanya mia zake 52. Akasema Mungu tusisumbuane, za kwako hizo hapo. Kwa hiyo Jumapili mimi nitakuwa nakuja kusali tu, maana tulishamalizana. Kwa hiyo bishop anasema tutoe sadaka, anasema mimi tulimalizana naye tayari, mimi sidai yani naye. Yaani kuna watu wamejiwekea kamkataba mia mia mia. Muulize jirani yako, nionyeshe mia, maana najua hapo na mia, usinikwepe, una mia, nionyeshe mia yako. Au leo nisimame hapo niwe naangalia. Bishop niruhusu nikae hapa, watu wote weka hapa, weka. Utajikuta tu mia, ha, mia, ha, mia, ha.
Paka natamani wanaoimba praise, tunga kawimbo basi ka leta mia, leta mia, leta mia yako, leta mia yako, ndigindi, leta mia yako.